Zaidi ya pikipiki 30 zimekamatwa na jeshi la polisi jijini Tanga zikiwa na makosa mbalimbali ikiwemo utoaji wa namba za usaili na badala yake kuandika maneno yenye lugha chafu ikiwemo matusi pamoja na maneno yenye udhalilishaji. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesema kuwa kufuatia vitendo vya uhalifu, uporaji na usambazaji wa madawa ya kulevya ikiwemo mirungi, wamebaini kuwa wahusika wakuu ni watu wanaoendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ambao namba za usaili zimetolewa kwa makusudi ili kutekeleza azma ya uhalifu wao. Kaji amebainisha kuwa zoezi hilo la ukamatwaji wa pikipiki zote zisizokuwa na namba ya usaili litaendelea na kuonya vikali wazazi na walezi kutowafumbia macho watoto wao wanaoendesha vyombo hivyo ambavyo wao kama wazazi wamekuwa mstari wa mbele kwenda kwenye ofisi yake kuomba msamaha pindi hatua kali za kisheria zinapochukuliwa.
Kutokana na operation ambayo nilitoa mapema, na hasa nitaka kutoa rai kwa wananchi wa Tanga. Hivi karibuni tumekuwa na matukio ya ujambazi, na ujambazi wenyewe umekuwa ukitumia silaha, lakini pili kumekuwa na matukio ya usafirishaji, uvushaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi, na usafiri unaotumika ni pikipiki ambazo hazina namba. Tulitoa onyo kwa wananchi wote, hasa wakazi wa mkoa huu na wilaya hii, kwamba pikipiki zote zisio na namba zinatakiwa zisitembee barabarani mpaka itakapopata namba. Wananchi wengi sana baada ya matukio hayo walilaumu sana serikali na jeshi la polisi kwamba halifanyi kazi. Lakini cha ajabu, baada ya operation kubwa ambayo nilitoa onyo mapema, mpaka hapa ninapozungumza tumeweza kukamata pikipiki 31, na operation hii inaongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya pamoja na mkuu wa kituo pamoja na askari wengine. Na hapa mnaweza mkajionea vitu vya ajabu vinavyofanyika. Na nimeomba wazazi, hawa watoto waendesha pikipiki ni watoto wetu, waume zetu, baba zetu, dada zetu, na wanatoka nyumbani tunafahamu, na tunashindwa kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini matokeo yake tumekuwa ni watu wa kwanza kwanza kulalamika wanapokamatwa. Na nimetoa maelekezo, pikipiki hizi watapelekwa mahakamani, sheria itafuata mkondo wake, lakini kabla ya kupelekwa mahakamani zije na namba. Tulifanya zoezi hili mwezi wa wakati wa sikukuu ya Idi, ambapo kuna baadhi ya pikipiki mpaka leo hazijaja kukombolewa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi wote, zoezi hili ni endelevu na msianze kukimbilia kuomba msaada. Yeyote atakayekamatwa, na hasa kipindi cha sikukuu, sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu pikipiki hizi ndio zimekuwa zikifanya uhalifu. Mnawajua, hamtoi taarifa. Polisi si malaika kwamba atakaa nyuma ya kila pikipiki. Kwa hiyo nitoe rai, na itakavyoendelea, tutakapokamata pikipiki, mzazi kuja kuweka dhamana yetu na kuweka ndani, kwa sababu unapokuja na namba, hiyo namba uliiwekaje ndani? Unaona mtoto anatoka na pikipiki au kijana wako au mmeo anatoka na pikipiki. Kwa hiyo niendelee kuwapa rai, operation hii ni kali na hatuna utani, na sheria itachukua mkondo wake, na operation inaendelea. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tayari tuna operation ya kupambana na ujambazi. Tutakapokusimamisha, toa ushirikiano. Askari wanapokusimamisha, toa ushirikiano bila shuruti, kwa sababu utakapokimbia tutajua ni jambazi. Kwa hiyo nataka kupata, usije kalaumu mtu yoyote. Baada ya hapo, niwaombe sana, niwatake rai katika jiji, ni marufuku pikipiki ambayo haina namba. Sheria ziko wazi. Kama unanunua pikipiki hujapewa namba, hakikisha unapata namba, unakata leseni, unakata bima, ndio unaiweka barabarani. Tumekuwa na huu ujambazi mkubwa wa kutumia silaha, lakini pili, tumekuwa na baadhi ya vijana ambao wanakwenda bichi, wamefikia hatua ya wana kundi la watu 40, wanatukana askari, wanapita wameweka vidole vya ajabu hapa. Lakini usafirishaji wa mirungi wanakuwa na spidi, lakini wanasababisha ajali, watu wanagongwa, lakini na uporaji wa pochi na kila kitu na simu kwa wananchi. Baada hapo niwatakie sikukuu njema, lakini niwaahidi wananchi wa jiji la Tanga tumejipanga vizuri kama wilaya, jeshi la polisi na vyombo vingine kwa kushirikiana na vyombo vingine, usalama upo, na niwatakie sikukuu njema, na nawaahidi kwamba mtasherehekea sikukuu salama. Asanteni sana.